Tuliulizana kwamba mbona hafla ya mara hii imeitikiwa na watu ambao hatukutarajia, ikiwa miongoni mwao ni habibu wetu Sheikh Saleh Mahdal ambaye ni mtu wa Malindi, lakini amehudhuria hafla imemvuta, na yeye ni muhibu salihina, akitahamaki Malindi hajafika, amefika Swalihina kwanza. Tunaye habibu wetu Asayid Muhdhar Khitami ambaye hatuachi, walillahi alhamdu. Tunaye habibu wetu Asayid Haidar ibn al-Habib Abdul Qadir. Tunaye ndugu yetu Yasin Abubakar, yule ambaye kwamba yuwaongoza na ametuletea masala ya muamalati kama namna tunavyoyajua, huu si wakati wake. Tunaye shekhe letu habibu wetu Fadilatul Ustadh Badru Khamis, mahali akihudhuria yeye mahali pale huingiwa na mwezi, kwa sababu yeye mwenyewe ni Ustadh Badru. Tunaye mufti wetu Ustadh Shaaban Abdi Musa amehudhuria, na yeye ni zinatul majalis, akihudhuria yeye majlis hupambika. Maashara almuslimin, kabla Sayyid Muhdhar hajatuamrisha nani atakayezungumza na sisi kwa dakika chache, ikiwa ni yeye mwenyewe mahali ni pake, ikiwa atamwamrisha Ustadh Shaabani, Ustadh Badru, ikiwa atamwamrisha Sayyid Saleh Mahdal, yeye ndiye mwenye amri, mahali ni pake, na yeye atuamrishe, na sisi wakiweko Ahlul Baiti huwa twawasikiliza wao wanachotuamrisha, ni wajibu tuimarike nacho. Kabla hatujamwambia Sayyid Muhdhar atuambie mzungumzaji nani, tutamuomba chairman wetu mzee wetu Sheikh Salim Mario, twampa dakika mbili, ingawaje yeye ni mzee wa mtaa, akishika kuzungumza huwa ni kama yuwahukumu kesi, lakini tutampa dakika mbili tu azungumze machache, kisha baadaye tusikie kalima. Bila ya kusahau ndugu zangu, tumehudhuriwa na kansela wetu Bwana Amir Toya, Mwenyezi Mungu ambariki. Upande wa kina mama tunaye mama yetu Mama Lela, tunaye mama yetu Maalima Nafisa, wote wamehudhuria. Tunaye Dr. Shikeni, tunaye Ustadha Mariam, tunaye kansela mtarajiwa Mama Fatma Kushi na wengineo wengi ambao wamehudhuria. Mwenyezi Mungu awabariki, awajaze kila la kheri kwa kutusharifisha katika hafla kama hii. Chairman, zungumza dakika mbili tu, baada ya dakika mbili tuangalie mengine.
Zungumza moja tu. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hatukudhania kwa yatakuja mambo kama haya, lakini mimi nimeahidi walimu mwaka mzima hata mjini hawendi kwa sababu ya kusomesha. Mimi hapa nje kiwaangalia, na wakanambia watoto watafuzu, na watoto inshallah wamefuzu. Sasa nikawaambia wakifuzu watoto na mimi nitampa zawadi, na hadi sina kitu. Kawaahidi walimu 10 kuwapa zawadi. Sasa leo naomba wazee wenzangu, nimemwandikia toka juzi, kina mama nimemwandikia toka juzi, mabarubaru, wasichana wote mnilipe hili deni ambalo nimechukua kwa walimu, na wao wamenitimizia na mimi linitoke hili deni. Sasa mimi nitaanda 1500 kama chama ni Waswalihina Markaz, alafu tatoa 1000 kama mzee wa mtaa wa Swalihina. Na makansela pia wansikia, nitawaona makasela wangu leo wataniunga mkono au watanifanyaje? Na wazee wenzangu wansikia, nitaona wataniunga mkono au watanifanyaje? Kina mama wanisikia, wataona wataniunga mkono au watanifanyaje? Na watoto pia, hata umbululu marafiki zangu pia niunge mkono. Asalamu alaykum. Mchango uendelee.
Maashara almuslimin, insha Allah tutamuomba Sayyid Muhdhar yeye atuelekeze ni kitu gani ambacho tuna. Insha Allah Sayyid Muhdhar ametuamrisha tumpe Sayyid Saleh Mahdal, yeye ndiye atakayetuzungumzia kwa dakika chache ambazo tuko nazo katika hafla hii.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man walahu wa ba'd. Hakika ni madhhar makubwa sana iwapo hafla ni hafla ya kusherehekea ilmu, ni madhhar na ni jauhar kuona kazi na bidii iliyofanyika kubwa sana ya kutuongozea watoto wetu na kuwaonesha as-siratul mustaqim an ilmin wa burhan. Kitu kikubwa kilichomfanya mwanadamu awashinde viumbe wengine ni ilmu, bila shaka, na sote tufahamu jambo kama hilo. Sayyidina Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa sharaf, akampa takrima, alimsharifisha na alimkirimu kwa ilmu mpaka malaika wakawa ni wenye kumsujudia na ni wenye kuitarifu kuwa huyu kweli ametushinda kwa neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Malaika walikubali kushindwa na mwanadamu kwa sababu ya ilmu, na ndiyo urathi, mirathu nubuwa, urathi wa mitume wote waliohitimishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote urathi wao waliowapa kaumu zao na jamaa zao. Ikiwa na sisi ndio ummatu Muhammad, urathi wetu tuliopata kwa mtume wetu ni hii ilmu ya dini ambayo kwamba itakayokutupa sisi alaka mzuri baina yetu sisi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, itakayokutupa sisi alaka fungamano zuri baina yetu sisi kwa sisi kama wanadamu, itakayokutupa sisi alaka mzuri baina yetu sisi na viumbe wote walioko katika al-kaun. Hapa nakumbuka neno, ikiwa ni la Sayyidina Ali au ni mwingine, alipotuambia idha aradta ad-dunya fa alayka bil-ilm wa idha aradta al-akhirah fa alayka bil-ilm wa idha aradtahuma ma'an fa alayka bil-ilm. Ukiwa unataka ulimwengu basi soma, ukiwa unataka akhira, akhira haikubali ujinga, ataka ilmu, soma. Ukiwa unataka dunia na akhira zote kwa pamoja, soma, alayka bil-ilm. Tumesikia watoto wetu wakitunasihi, wakituimbia, wakituonesha masomo yao mbalimbali, ambao kwamba bila shaka dhana yetu sisi sote tunahudhuria kwamba hizi si kama acting za sinema, yako kweli haya mambo katika madrasa yasomeshwa. Na hakika ukija ukitembelea au mimi nikija nikitembelea siku ambazo si za hafla, basi masuala ambayo kwamba tukiuliza tutapata majibu wengi kabisa wenye kutujibu. Kazi yafanyika walillahi alhamd, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kama alivyotuambia katika Qur'ani, inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kushukuru mbio za mja na kasi zake. Insha Allah Taala, thawabu na mazuri na matukufu na sharaf na fakhri ya yote yaliyofanyika yarudi kwa mzee wao na mzee wetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu huko aliko amuinulie daraja zake. Na jina la markazi ni jina kubwa, Markazu Salihin. Na Mola atuambia in takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura. Insha Allah sisi ni salihin.
Wa markaz ni salihin na waliofungamana na wao ni salihin. Mwenyezi Mungu atatupa salah ad-dunya wal akhirah, salah al-qulub wal qawalib, atufungue mabongo yetu tuweze kuipata ilmu, atupe himma katika kuitafuta ilmu, atupe ukweli na ikhlas katika kuisoma na kuisomesha ilmu. Mwenyezi Mungu awabarikie insha Allah taala. Na nimezungumza kama mlivyosikia kwa amri ya mkubwa wangu Said Muhdhar na kwa ridhaa ya walimu zetu na ndugu zetu, insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatutia baraka wal afu.
Maashara almuslimin, tunamshukuru habibu wetu kwa kalima ambayo kwamba ametupa. Kina mama, twaomba kidogo munyamaze tuweze kutoa natija za watoto walizozifanya. Maashara almuslimin, tumehudhuriwa na wageni wengi kama tulivyotangulia kuzungumza, na miongoni mwa waliohudhuria ni mzee wetu Bwana Captain Talib Khamis, ingawaje amejificha huko msikitini, lakini yeye hata akijificha huonekana. Maashara almuslimin, hivi sasa tutatoa shahada. Baada ya kutoa shahada, Fadilatul Ustadh Mahmud ataendelea na natija kwa wale watoto waliobakia. Kabla ya kutoa shahada, nimepewa shilingi 5,000 na kansela wetu mteule Mama Fatma Kushi. Hizi 5,000 asema ni za yule mtoto aliyefanya vizuri zaidi katika mitihani yake, na kadhalika kuna shilingi 5,000 nyingine ambazo ametuahidi atatutumia kwa M-Pesa kumpa mwalimu ambaye kazi yake ni mzuri zaidi, na tutamtangaza huyo mwalimu ambaye kazi yake ni mzuri zaidi, lakini natarajia mimi nimepewa shilingi 10,000 hapo nyingine kutoka kwa ndugu yetu Bwana Yasin, ni za yule mtoto aliyesoma vizuri zaidi. Lakini Sheikh Yasin kabla ya kusoma kuna waliowasomesha, asema hizi za waliosoma vizuri zaidi, na walimu waliowasomesha watoto wakasoma vizuri zao zaja. Ina maana za walimu ni adhaafa mudhaafa insha Allah. Maashara almuslimin, wanafunzi waliofanya mtihani wa kuchukua shahada ni wanafunzi 13, lakini hatutoweza kuwapa wote 13 shahada kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao mitihani yao ilikuwa ni mibaya kiasi cha kwamba hata ukitaka kumtadaraki hatadarakiki. Hii ni kuonyesha ya kuwa wamecheza kuvuka mipaka. Ikiwa mwanafunzi maswali uliyomuuliza na yeye kuuliza hayo hayo mwalimu, sasa hatujui ilikuwa twasahihisha kitu gani. Wanafunzi ambao wamejitahidi vizuri watastahili kuchukua shahada ni wanafunzi 6 katika hawa 13. Wanafunzi 7 waliobakia hatuwataji majina, lakini tumewaambia kwamba watarudi madarasa mwakani, wakae tena miezi 6 ya kuzingatia kuwa hawakujitayarisha na mtihani. Mwezi wa 6 tutawafanyia mtihani, tuwafanyie hafla kidogo ndani ya madarasa, tuwape shahada. Ikiwa mtu hakufanya vizuri baada ya miezi 6, tutakaa naye mwaka mzima mpaka tena hafla kama hii mwakani ndio afanye mtihani. Kwa hivyo kila mmoja yategemea namna gani atafanya bidii. Hizi 10,000 za wanafunzi waliosoma vizuri, si mmoja. Inshallah Ustadh Mahmud ataketi nazo, tutaangalia baadaye wale ambao wamesoma vizuri tutawapa shahada. Zitapita katika mikono ya Sayyid Haidar, zitapita katika mikono ya Sayyid Muhdhar Kitami, watawakabidhi watu wa shahada. Kisha zawadi zitakazobakia zitapita katika mikono ya mashehe zetu, mufti wetu Ustadh Shabani, Ustadh Badru, Sheikh Yasin, na Sayyid Swaleh watawapa watoto zawadi. Mwanafunzi wa kwanza ambaye yuwachukua shahada amefanya vizuri sana katika mitihani yake, na hizi 5,000 zitamwendea yeye kwa sababu amejitahidi pamoja na wingi wa masomo, lakini amefanya vizuri kuwashinda wanafunzi wote wa madarasa. Ni Shaaban Said Karisa. Shaaban Said Karisa huyu ni mtoto kutoka Kilifi, amesoma mpaka amemaliza na ni mmoja katika wanafunzi ambao wameondoka madarasa vizuri, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu ambarikie na ndugu zake. Mwanafunzi wa pili ambaye amestahiki kuchukua shahada na mtihani wake pia ulikuwa ni mzuri sana ni Said Uthman Kimea. Said Uthman Kimea, Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Hakupata 5,000, lakini katika miaka aliyoketi madarasa ameutumikia msikiti sana. Huna lolote utakalomwambia kuhusu msikiti ila utamkuta amesimama mbele. Huyu ni kijana wa Kipokomo na yeye kadhalika amemaliza kutoka Tana River. Mwanafunzi wa tatu aliyefanya vizuri mtihani sana ni binti Asia Hussein Muhammad. Ni Asia, huyu ni mtoto wa ndugu yetu Ba Hussein. Ba Hussein ni mjukuu wa Sharif Karama. Huyu ni binti ameanza alifu Swalihina na walillahi alhamdu leo amemaliza shahada zake, atachukua kwa Mama Lela na Dr. Khadija Shikeli inshallah. Mwanafunzi wa tano aliyestahili kuchukua shahada pia ni binti ni Muna Shakib Salman. Pamoja na kuwa skuli imembana, lakini ameweza kufanya vizuri katika mitihani yake na amestahili kuchukua shahada. Mwanafunzi wa sita na mwanafunzi wa tano aliyestahili kuchukua shahada ni Nuru Sheikh Ali. Nuru Sheikh Ali na yeye pia amestahili kuchukua shahada. Mwanafunzi wa sita na wa mwisho, mwanafunzi wa sita na wa mwisho, yule ambaye hakusikia jina ndio yarudi mwaka ujao, ni Fahim Adam Yusuf. Fahim Adam Yusuf. Hawa ndio wanafunzi waliostahili kuchukua shahada. Inshallah Ustadh Mahmud aendelee kulikubatia katika kutoa zawadi. Tuna makanzu tumepewa na Mama Leila na mitandio pia kadhalika ametupa. Kuna fulana ambao Sayyid Fadhali ametuambia tuchukue, lakini wakati haukututosha. Inshallah kesho asubuhi tutazichukua kwa ajili ya watoto. Na vitabu tumepewa na mama, Abu kutoka Nyali. Wote hawa Mwenyezi Mungu awajazie kila la kheri. Ustadh Mahmud.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tuendelea na fasli nyingine. Tutaanza na al-fasl al-awwal. Al-fasl al-awwal, mtu wa kwanza ni Ali Salim Abdallah. Fasl al-awwal Ali Salim Abdallah. Namba mbili ni Abdi Yusuf. Huyu ni msichana atachukua kule wa Mama Leila, Amina Abdi Yusuf. Namba tatu ni Abdallah Ali Muhammad. Abdallah Ali Muhammad, fasl awwal. Namba tatu. Al-fasl thani, namba kwanza, kulingamana na masharti ya madrasa hakutimiza, kwa hivyo hatumtaji wala tumwambie ni nani namba kwanza. Na namba pili vile fasl thani, pia naye ishi masharti yetu tuweza kumpa karatasi yake ijulikane nani. Namba tatu Omar Tete Imto, ndio namba tatu. Alfasl thalith, namba kwanza Said Omar Galole. Said Omar Galole. Namba mbili Ahmad Said Juma. Namba tatu Faslu Rabi. Faslu Rabi tutamuomba Thalith. Namba tatu Hassan Uthman Hassan. Namba mbili faslu thalith Said Juma, Ahmad Said Juma, namba 2. Namba 3 Hassan Uthman Hassan. Alfasl Rabi tutamwomba kansela wetu Bwana Amir Uthman Toya ili aje awapatie wanafunzi. Namba kwanza ni msichana atapokea kina Mamalela Bule Tauzi Athman. Bule Tauzi Athman. Namba 2 Salim Hussein Omar. Fasurabi namba 2 Salim Hussein Omar. Namba 3 vile vile ni msichana Salma Zubair Bakari. Alfasl Khamis, namba kwanza hakutimiza masharti yetu mpaka atimize, tutampatia. Namba 2 Rashid Maalim Hussein, ambaye ni mgonjwa. Namba 3 Isa Yusuf Ngome. Isa Yusuf Ngome. Alfasl Sadis, namba kwanza Yusuf Nasr Shaban. Namba 2 Suleiman Abdallah Hussein. Namba 3 Bishar Ha Huyo Yusuf Nasr. Suleiman Abdallah. Tunaomba Alfasl Sabi utolewe na Al-Ustaz Badr. Fasabi namba 1 Ishaq Muhammad Galole. Namba 2 Abubakar Abdi Omar. Namba 3 Said Muhammad Said. Alfasl Thamin tutamwomba ndugu yetu Yasin awapatie. Kwa kwanza Fasl Thamin, mtu wa kwanza Omar Awad Muhammad. Namba 2 Omar Abdallah Jara. Namba 3 Abdallah Lali Ahmed. Abdallah Lali Ahmed. Alafu tuna zawadi za wale wanafunzi ambao huwa wakitumika zaidi katika madrasa, zitatolewa na Mufti Shaban, na watoto ambao wametumikia sana. Muhammad Ali Eid, Muhammad Ali Eid, Uthman Omar Muhammad, Uthman Omar Muhammad, Omar Mbana, Uthman Omar, huyu jina lako? Ismail Kinai, Said Othman Kinai.